Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah Allahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na tunamtakia rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi chetu mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mkusanyiko wetu huu, ajalie kuwa ni kafara ya madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atusamehe kwa yote ambayo tuliyokosea kama wanadamu, kwani hii ni ibada kubwa sana tunaifanya, na usia kila siku mashekhe wanatupa kuhusu umuhimu wa hizi ijtimai za kheri, na Mwenyezi Mungu atufishe tukiwa katika juhudi kama hizi zinazoendelea inshallah taala. Mimi sina cha kuzungumza kwa kusema kweli, kama alivyozungumza shekhe wangu kwamba nitabahari, lakini sina cha kuzungumza kwa siku ya leo zaidi tu ya kusema, ndugu zangu Waislamu, tuisome Qur'ani, tuisome Qur'ani, kwani hii Qur'ani hii ndiyo itakuja kuwaombea watu wake siku ya Kiyama. Labda tu mimi nisemee hapo, kadiri ya siku zinavyokwenda, ummati Muhammad wanakuwa mbali sana na Qur'ani. Inafikia yale maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyanukuu aliposimama Bwana Mtume kusema, waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Nabii Muhammad siku moja alinyanyua mikono akasema, ya Rabbi, umma wangu wameifanya Qur'ani ni kitu chenye kuhamwa, na kuna hatari hapo watu wanapoihama nini Qur'ani. Kuna matatizo makubwa. Muislamu kama Muislamu hatakiwi kuwa mbali na Qur'ani. Mbaya zaidi, sisi wazazi hatuitaki hiyo Qur'ani na hatuna mapenzi nayo, lakini tunawajalia hata wale watoto wetu hatuwaoneshi umuhimu na mapenzi ya kuijua Qur'ani, isipokuwa tunawaonesha thamani ya vitu vingine kabisa kuliko Qur'ani, ambayo ndiyo jambo la kwanza kabisa kufundishwa Nabii wetu Muhammad. Ar-Rahman allama Qur'an. Nabii Muhammad jambo la kwanza ilikuwa alifundishwa nini? Qur'an. Sasa sisi wazazi na watoto wetu hawa tuko wapi na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Fanya utakavyofanya. Qur'ani inatueleza Nabii Muhammad, hii Qur'ani tumekupa ishike. Hakika Qur'ani hii tutakuuliza wewe Nabii Muhammad, lakini pia na umma wako tutawauliza kuhusu habari hii ya Qur'ani. Kwa hiyo katika mambo watu wataulizwa siku ya Kiyama, je, Qur'ani uliisoma? Je, Qur'ani watoto wako uliwafundisha? Sisi tusiotaka kuwahimiza vijana wetu kuisoma Qur'ani, tutamjibu nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Utakuwa na majibu sahihi ya kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukumbusho wangu ni kwamba Qur'ani ndiyo jambo la mwanzo kabisa, tuwaelekeze watoto wetu wawe na mahaba ya kuijua Qur'ani. Utaona labda kama hana thamani ile kuijua Qur'ani, hana msaada na wewe, kwa sababu si akili zetu tunajua mafanikio ni kwamba ni upande tu huu mwingine.
Ndio atakuja atasoma, atakuwa waziri, atakuwa nani, kataliwi, ikataliwi. Lakini elimu ambayo ni ya dunia na akhera ni hii Qur'ani ambayo ndio itakusaidia. Mwanao atapokuwa na elimu ya Qur'ani, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapozigawa zile shafaa, watu wengine wapate kuwaombea wengine, kwamba na wale waliohifadhi Qur'ani watapata nafasi ya kuwaombea watu 70,000. Ikiwa mtoto wako hayumo na wewe uko motoni, ndio mambo imeshaharibika, ni hasara, sio hasara? Hii dunia hii ni ya muda mchache tu, lakini hebu tutizame mambo yetu yanayodumu ya huko akhera. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na moyo wa kuisoma Qur'ani na kufundisha watoto wetu Qur'ani. Hizi ni nasaha zinatolewa na viongozi wetu na mashehe zetu. Labda mimi nitoe faida moja katika hii Qur'ani ambayo tunayoidharau, au mbili. Mtume Muhammad anasema iza zulzilatil ardu zilzalaha. Hii iza zulzilatil ardu zilzalaha, mtu mwenye kuisoma mmoja ni sawa sawa amesoma Qur'ani nusu, yani juzu 15 ameimaliza. Ukisoma iza zulzilatil ardu zilzalaha mpaka mwisho ni sawa sawa thawabu zake umesoma juzu 15, nusu ya msahafu. Sijui ulikuwa unajua habari kama hizi. Faida yake mwenye kuisoma iza zulzilatil ardu zilzalaha kwa nia ya mambo yake yoyote ya kheri, lakini Mwenyezi Mungu humuondolea na umkidhia haja zake. Ukiwa una shida na mume, ukisoma iza zulzilatil ardu zilzalaha kwa kukusudia, Mwenyezi Mungu atakupa mume bora. Ukiwa unataka mke, ukisoma iza zulzilatil ardu zilzalaha, thawabu utapata na mke bora utafanyaje? Utapata. Lakini iza zulzilatil ardu, hata wale waliorogwa, uchawi uko namna nyingi, lakini kuna wale bahati mbaya walipigwa lukomolo hawajitambui. Kama ukitaka kutegua zile dawa za nyumbani zile tunazolishwa kila siku, maana hizo hazikwepeki. Sasa we piga izazuli tu wakati unataka kula lukomolo lote isha. Lakini na pia na wewe ukiona mume wako hasikii, mpige zazuli tu, atakaa sawa, atakusikiliza na hela atakupa. Maswala tena kupeana lukomolo kutafanyaje? Utakwisha. Iza zulzilatil ardu zilzala. Hii ni faida ambayo Bwana Mtume katufundisha kwamba ukisoma iza zulzilatil ardu zilzalaha tayari umesoma nusu ya Qur'ani. Jamani, kuna kheri zaidi ya hiyo? Ukisoma Qul huwallahu tatu umemaliza msahafu wote, au ukisoma Izazuli mbili umehitimu Qur'ani. Lakini Mtume Muhammad akatufundisha Suratul Waqia kwa kuondoa umaskini na ufakiri. Mwenye kusoma kila siku Suratul Waqia, Mtume anasema wallahi, mtu huyo njaa nyumbani kwake itakuwa haipigi hodi. Surati Waqia. Haya ni mafundisho ya Mtume, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Qur'ani imeshusha kuwa ni shifa, ni tiba, ni ponyo ya nyoyo na kiwiliwili na mambo yetu. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza biashara zako, ukitaka kutengeneza dunia yako, soma Suratul Waqia. Mwenyezi Mungu atakutengenezea mambo yetu. Lakini iza zulzilatil ardu, kama unasumbuliwa na wachawi, unasumbuliwa na watu, we piga iza zulzilatil ardu, Mwenyezi Mungu atakupa kheri na atakuepushia mitihani. Usia wetu ni kwamba adibu auladakum ala thalathatin khisal, Hubbi nabiyikum wa hubbi ahli albayt wa qira'atu alquran. Mtume kausia tuwafundishe watoto wetu mapenzi ya kumpenda Mtume na kupenda ahli albayt rasulillah wa qira'atu alqur'ani, na kusoma kuwasomesha watoto Qur'ani. Tena akasema siku hiyo ya Kiyama kutakuwa hakuna kivuli ila kivuli maalum Mwenyezi Mungu alichokiandaa cha wale ambao waliokuwa watoto zao wanasoma Qur'ani. Mwenyezi Mungu atawafunika katika kivuli kama hicho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kuwafundisha watoto zetu Qur'ani na tusirudi nyuma inshallah. Sheikh Masud, mimi nilikuwa sina la.